Kristo. Amina, amina. Sasa tunafanya hivi, ninasema tu, ninasema mlondo kama ninasema mlondo, mlondo. Mama, ninasema mlondo. Mama, Mungu akubariki kwanza kutupatia place, tunafaa paka muda kadogo atukaa. Mungu akubariki mwa ile wakati tutafaa hapa, kumbe Mungu akujibie au nom de Jésus. Tunakamata hapa kitabu cha Samueli wa pili, niseme tunasoma mlondo, eh? Mchabibo wanaitaka mlondo verse. Okay. Samueli wa kwanza sura 2 mstari wa 7 na kuendelea, ninaongeza usomi katika jina la Yesu Kristo. Bwana anafanya mtu kuwa masikini, naye tena Bwana anatajirisha. Bwana ananyenyekeza, tena Bwana anainua vile vile. Yes, Bwana anapandisha masikini toka mavumbi, ananyanyua wenye hitaji toka jalala, anawalalisha pamoja na wakubwa, awafanyiza wariti wa kiti cha ufalme. Kwa nguzo za nchi, kwa nguzo za nchi ni zake Bwana, naye ameweka dunia juu yao. Ndilo neno la Bwana kwa asubuhi ya leo. Amina, amina. Ninapenda tuzungumzie juu ya ukubwa wa Mungu. Wa mama yangu, wa dada, uko nazungurisha hata kule tu, ndio usionyeshe tuko temo. Wa mama yangu, wa dada, wa papa, wa mama, nyie wote gisi mumekuwa hapa, ninafurahi paske ninaona kila mtu iko mumuvuma, kila mtu iko napumzika, kila mtu iko nasema, kila mtu iko napumua. Kile kinanifurahisha sana. Lakini mie sitaishia pale, ninafurahia kitu kimoya paske ninaona kwamba kuko Mungu mmoya mwenye alituumbaka sie wote, mwenye anatupatia pumzi ya kupumua sai, mwenye anaacha mie na wewe tunatembea, mwenye anaacha mie na wewe tunasema, mwenye anaacha mie na wewe tunashimama ama tunakaa. Ule Mungu mwenye iko mbinguni njo mwenye iko naacha mie na wewe tunatingizika na tunakuwa na uhai sai. Ile inanifurahisha. Yaani katikati yetu sie hapa, sijue kama kuko mama hata mmoya mwenye anaweza kusema kwamba mie gisi niko hapa ninajitoshelea, mie ninabeba kabisa, mie ninajitoshelea, mie ule Mungu wenu hapana, na nyie wazee hapana, mie ninajitoshelea. Naamini ule mtu hawezi kuwa hapa, lakini sie wote gisi tuko hapa, mwenye alituumbaka ni mmoya. Biblia inasema yeye ndio mwenye anapatia kila mmoja nguvu. Amina, amina, amina. Kila mtu mwenye iko nanisikia, Mungu ndio mwenye anakupatia nguvu ya kukaa, ya kusema, ya kutembea. Haleluya, haleluya. Sasa jambo ambayo ninapenda niwaambie asubuhi ya leo, wa mama yangu, wa dada yangu, inabidi kujua huyu Mungu. Inaomba kila mtu aishi na anajua kama Mungu mwenye alimfikiza kudunia ni nani. Lakini sie hatutaenda mbali, tunapenda tukuambie kwamba kuko Mungu mmoja mwenye aliumbaka mbingu na dunia, na jina lake ni Yesu Kristo. Yeye ndio mwenye alituumbaka sie wote. Na sasa tumeenda soma Biblia. Biblia imetuambia sasa huyu Mungu mwenye alituumba, yeye ndio anajua maisha ya kila mtu. Anajua maisha yako mama, anajua maisha yako dada, anajua maisha yako mama yangu, baba yangu, anakujua wewe wote. Manake hapa siwezi weza kujua maisha yako dada. Mama yangu, siwezi weza mie kujua fikire yako, siwezi weza kujua kama kesho yako ni ya namna gani, lakini mwenye aliitengaka ni mmoya, na yeye ndiye Mungu mwenye alituumbaka sie wote. Sasa jambo ambayo tunapenda tukuambie asubuhi ya leo, tunapenda tukuambie kwamba ni sharti ujue ukubwa wa huyu Mungu. Huyu Mungu mwenye alikuumbaka, mwenye iko na kupatia pumzi ya bure, mwenye anakupatia watoto.
Anakupatia afya, anakupatia utajiri, anakupatia chochote, anakupatia kyote kenye uko nacho. Tumeenda kuita kwamba huyu Mungu ni sharti umjue, huyu Mungu ni sharti umjue. Amen, amen, amen. Tukiangalia tena huyu Mungu, Biblia inasema kwamba huyu Mungu anashushaka baraka zake juu ya wazuri na wema. Yaani kama uko hapa, hata kama uko wa mzuri namna gani, Mungu tu atakushushia baraka. Biblia inasema anashusha baraka zake juu ya wazuri na wabaya, wazuri na wabaya. Hata hapa mnaweza kuwa na mtu hapa mnamuona ni mbaraka, wala ni mvutabangi, wala anafanyaka dhambi ya aina yote ya dhambi, ule naye tu ni kiumbe cha Mungu, hatuwezi mchekelea. Paske Mungu wakati atashusha baraka zake, ule naye atapata pare yake. Amina, amina, amina. Sasa jambo ambayo tunapenda tukwambie leo, ujue ukubwa wa Mungu. Ogopa huyu Mungu mwenye alikuumba. Amen, amen, amen. Ogopa Mungu mwenye alikuumba, sababu huyu Mungu ndio mwenye anakamatisha maisha yako. Huyu Mungu ndio mwenye anakukamata wewe pale mama, wewe pale dada, mwenye anakamata uzima wako ni Mungu. Ndio ninapenda nikwambie ujue ukubwa wake. Yeye ndio Mungu mwenye anakukamatisha pale, mwenye anakamata uzima yako, mwenye anakupatia nguvu, mwenye anakupatia pumzi, mwenye anakupatia chochote kenye uko nacho, ni huyu Mungu mmoja. Sasa tumeenda sikia sasa, Biblia inasema hivi, aseme huyu Mungu mkubwa ni yeye anafanya nini? Leo nirudishe katika ile usomi. Biblia inasema kwamba hapa huyu Mungu yeye ndiye anafanya mtu kuwa masikini. Tena huyu Mungu katika ukubwa wake, yeye akipenda anainua, tena akipenda anashusha mtu. Ndio maana nyewe mama wenye mko nanisikia mwa hii avenue hapa, mwa avenue hapa, kama ni avenue Bisango, ninapenda niwaambie kitu kimoya. Mumelamukia hapa nyie wote mko na pia tumika, mumefanya mzuri paske baraka ndiyo haziwezi makuta mu manyumba zenu. Hapana, ni lazima kila mtu atumike. Lakini sikia nikwambie, unaweza tumika, ndiyo ni kweli na ni amina, unafanya mzuri. Kutumika pasipo kujua kwamba Mungu yeye peke peke ndio anatajirishaka ni bure. Amina, amina, amina. Ninarudilia, unasema unaweza tumika ni vizuri, unaweza fanya kazi ni vizuri, unaweza tena unalamukia mkazi hapa. Wengine walifika hapa Masengere, wengine walifika hapa Masizere, wengine walilamukia kumadepo kwenda leta mabalo kuruke majipasule, ulifanya mzuri. Lakini napenda nikukumbushe hiki kitu, usisahau Mungu mwenye alikuumbaka, Mungu mwenye alikuumbaka. Kutumika ni mzuri, lakini kutumika pasipo kujua ukubwa wa Mungu, nakwambia kweli, unapoteza muda yako bure. Amina, amina. Biblia inasema Mungu yeye ndio anafanyaka mtu kuwa tajiri, tena Mungu anafanya mtu kuwa masikini. Sasa kama Mungu ndio anafanyaka mtu anakuwa vile vyote, tajiri wala masikini, hauna rezo kukatala Mungu, hauna rezo kukatala Mungu, hauna rezo kukatala Mungu, paske Mungu ndio anakupatia ile utajiri yenye uko nayo pale. Mungu ndio anakupatia ile utajiri yenye uko nayo pale. Wengine wenye wiko huku walishakosa ile utajiri yenye uko nayo, kama ni kidogo ama kubwa, mwenyewe anakupatia ni Mungu. Mwenyewe alikupatia ile yenye uko nayo ni Mungu. Biblia inasema huyu Mungu sasa yeye ndiye mwenye anainuaka tena akipenda anashusha mtu. Hey, ninapenda siku ya leo, asubuhi ya leo, Mungu wangu mwenye nilikuya naye hapa ainue kila mtu mkazi yake dans le nom puissant de Jésus. Kila mtu ajue kwamba mwenyewe anainuaka ni Mungu, na Mungu akipenda kukushusha atakushusha. Mungu akipenda kukushusha atakushusha mama. Ndio maana leo nilikuwa napenda kila mtu mwenye iko mwa hii soko ajue kwanza place ya kwanza, place ya kwanza mu maisha yako ikuwe place ya Mungu. Ukifanya kazi bila kujua Mungu, nakwambia kweli unapoteza muda yako bure. Amina, amina. Kufanya kazi bila kujua Mungu, bila kutambua Mungu, nakwambia kweli ni kama kupoteza muda bure. Lakini ukifanya kazi ukitanguliza Mungu mbele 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 mbele, nakwambia Mungu yeye atakutangulia mvyako vyote. Amina, amina, amina. Mungu ndio mwenye ametufikisha hapa, na ule Mungu ndio mwenye niko napenda niambie kila mmoja, niseme dada yangu, wewe mwenye uko unanisikia, wewe mama, wewe papa, Mungu ndio anakamata maisha yako. Wamama, msikie na wapatia kosei. Munawezi gombania manguo na biko na pasula balo ni mzuri. Pasikie ule mwenye uko na ulisho naomba apate. Lakini nawaambia kitu cha kwanza cha maana mu maisha yenu. Mkimbilie Mungu. Mungu yeye mwenyewe ndio mwenye atakujitajirisha. Mungu ndio mwenye atainua ile kazi yako ndogo. Mungu ndio atakupatia utajiri. Mungu tena yeye mwenyewe, yeye ndio atakupatia hakika ule utajiri. Lakini ukifanya erreur, wewe mama, nakwambia kweli, ukikataa Mungu, ukikataa Mungu, oh, ukikataa Mungu mkazi yako, ninakwambia kweli, ninakwambia kweli, Mungu njoo wa kwanza mu maisha yako na mkazi yako. Ukikatala sasa Mungu, huyu Mungu atakuwa na hasira juu ya maisha yako. Naona kama dada huko anasema depu tulianza kwenda kutusomo, mtoke kule, mtoke kule, utatusumbua na nini nyie? Anajionesha kama yeye tu hakika anachukua uzima yake. Aseme mie siwezi enda kukale kasomo kasomo keshongo mashiri shiri. Okay, situ waburu. Momo hawezi enda kukasomo kashongo mashiri shiri, uende hata kusomo kinyiko mangoma za mfupi mfupi yenu. Sio ile. Watai wa mama yangu, ni hatari mtu kukatala Mungu. Unamkatala hauogope. Unatoka tena hapa uko na tena, natoka hapa tena unaenda Singira tena, hauogope Mungu. Tai tai tai, uko na ujiza mako na mpango mtelefoni, useme leo naenda toka na baba Jackson, wale baba Jackson. Hauogope Mungu, dada yangu, mama, hauogope Mungu vraiment, hauogope Mungu. Uko nafanya kazi na mipango ya vile vraiment, hauogope Mungu. Uko nafanya kazi na uko naiba watu, hauogope Mungu. Uko nafanya kazi hauko napenda mwenye yuko pembeni yako auzishe, hauogope Mungu. Ninamwambia kweli, kila mtu mwenye amenisikia asubuhi ya leo, mkila kazi yenye unafanyaka, ogopa Mungu sana, ogopa Mungu. Lakini tukiishi bila kuzania kwamba kuona ukubwa wa Mungu, ninawaambia kweli, tutakuwa kama wana wenye wanaitwa, Biblia inawaita wana haramu. Amina, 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 amina. Mungu ndio mwenye anainuaka. Mungu ndio mwenye anainuaka. Amina, amina. Mungu ndio mwenye anainuaka. Ukiogopa Mungu atainua kila mmoja, lakini ukikataa Mungu, Mungu anainua mtu tena. Mungu akipenda anafanya mtu kuwa masikini. Angalia watu mama wa mingi wanasema niliuzaka manguo, njoo hizi manguo ziko na uzana, imekuwa minguo tena nilienda uzia kwa zingine ilishakuwa mala mala mala. Nakwambia ile ni kilio ndiyo tuna regrete pasikia ukuuzisha, lakini nakwambia kitu cha kwanza cho hiki, kitu cha kwanza kenye uanzieko, ogopa Mungu mwenye alikuumbaka. Pasipo kuogopa Mungu, nawaambia baba yangu, hatuende wapi? Mungu ndio mwenye anapatia kama mtu uzima, na tena Mungu akipenda anakuua. Mungu ndio anatajirishaka, na Mungu akipenda tena anafanya nini? Anakupatia umasikini. Ile ni kweli. Haya, ndio anasema mimi hapa basi kazi yangu ndio ishaenda kubamba hizi masiku, basi angalia hivi na hivi na hivi. Hatukatale na sio tuna regrete kuchakwa, lakini solution ndio itai. Rudilia kwanza Mungu tano, anja kuogopa Mungu mkazi yako. Mungu yeye ni mtakatifu. Mungu atembeake na watu wenyewe hawamuogope. Ninakwambia mama yangu, hawezi changa kazi na zambi. Amina, amina. Hawezi changa kazi na wizi. Hawezi changa utajiri na zambi, hapana. Lakini Mungu anapenda kila mwenye iko nanisikia hapa. Mungu anapenda kila mmoja muogope. Wa dada yangu muogope Mungu, wa mama yangu tuogope Mungu. Kila mtu wakati atamuogopa Mungu, Na Mungu yeye mwenyewe atakupigania na atakuinua katika kazi yako. Amina, amina. Biblia inasema, wakati niko nasema kuogopa Mungu, watu wanakosa kama iko Mungu ule Mungu ndio wapi? Sikia nikwambie, kuko tofauti ya Mungu na watu. Huko mtu mwenye iko mwa hii soko anaogopa pastere wake kuliko kuogopa Mungu. Eh? Abwe, sawa akikuona wanakutenga. Abu padri akikuona padri atakutenga. Sasa unakuwa mwa hii soko kuliko uogope Mungu. Wewe unaogopa ndio watu, wewe unaogopa ba pastor, unaogopa watumishi. Acha nikwambie mama, wakati uko mkitanda Mungu iko pale, iko na kuona. Wakati unaingia muhotele, ile lambe iko pale muhotele mwa ile chambre, Mungu iko na kuona tu. Unaanza unafungula vibaya, wakati unafungula vibaya, unashukia kukifunga, unakitia pale, unakamata jipe, unaitia pale, unafikia kuya ndani, unatia pale. Mungu iko nafanya nini? Mungu iko na kuona tu. Mungu iko na kuona, iko na kuona, iko na kuona. Uende mudushe, Mungu iko na kuona. Uende kutolete, Mungu iko na kuona. Uende wapi, Mungu iko na kuona. Ba mama, ba mama, ba papa. Unadanganya bwana wako sasa, mie niko mwaminifu tu wewe tu, wewe peke peke. Na kumbe huku unatoka huku mvile na bababa wengine. Tami niwaambie, tami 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 ngako mwira kwenene weye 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 weye, hauogope Mungu, hauogope Mungu weye. Mama, dada, hauogope Mungu. Nikwambie, acha nikwambie mama, Mungu iko na kuona. Dada, mipango yako ya telefone, wengine wakati walikata rezo, watu wakaanza regretter, oh, hiyo Mungu acha kata rezo. Sama ile kwa mfano ulikuwa na kamesaje ka rendezvous mwe hivi uende unaona na mtu, na Mungu anafanya nini? Anakata rezo. Na ile kukata rezo, haustuke hata, haustuke tena, unarudilia tena tena, unarudilia tena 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 tena, unarudilia tena. Hauogope Mungu. Wa mama yangu, wa mama yangu, nimependa siku ya leo, mie siakafika hapa, ninazoyaka hubiria kubalabala, wenye wananijua wananijua kule, lakini nakwambia kitu kimoja, s'il vous plaît mama, Mungu alipenda nikuambie leo, mipango yenye uko na kamata, mipango ile, ninakwambia kweli, ninakwambia kweli, pasipo kuogopa Mungu. Biblia inasema Mungu ni mwenye wivu. Mungu ni mwenye wivu. Angalia kila tendo yenye uko nafanya, angalia kila tendo yenye uko nafanya. Mungu hawezi, wanadamu hawezi kuona, lakini Mungu iko naona. Dieu est en train de voir. Na ndio maana asubuhi ya leo Mungu anapenda kila mtu amuogope. Wa mama yangu, muuzishe, mfanye kazi mkiogopa Mungu. Unafurahia kitu kimoya hiki, paske Mungu yeye, kila mtu mwenye anamuogopaka Mungu anamteteaka. Amina, amina. Angalia Mungu mama, ninamuona mama anakuwa hapa. Angalia wale wabozea wanipendake, hawa wenye tunaujishaka nao hawanipendake, basi hawanipendake, hawanipendake. Sikia nikwambie, kama hawakupendake ni sharti mtu akuwe na maadui. Lakini nikwambie, kama na wewe hauogope Mungu, inaomba tu na wewe ukuwe na maadui wa Mungu. Mea, lakini kama unaogopa Mungu, hata kama wanashimama namuna gani, wewe maadui wako wanashimama aye, kama wewe uko na sekre unaogopa Mungu, Mungu yeye peke peke atapigana na wale adui zako. Amina, amina. Lakini pasipo vile, wewe unakwazaka wengine, wewe haupendake mtu akukwaza. Ah? Wewe unakwazaka wengine, haupendi wengine, na wewe wafanye nini? Wakukwaza. Sawa, nakukwaza yeah. Hii soko yote ya hapa kila mtu anasikia. Tai wa mama yangu, ninasema siku ya leo, Mungu amependa tumuogope. Mungu anapenda inue kila mtu kazi yake mwa hii mwaka. Wakati nitamaliza, nitaomba maombi ya mwisho. Mungu kila mtu amuinue. Na sasa sikia, kama unapenda Mungu akuinue, kitu njoo hiki kinapenda nikwambie, kuliko kuogopa pastor, kuliko kuogopa wazazi wako, kuliko kuogopa bwana yako ama bibi yako. Kitu cha kwanza kenye nakwambia leo, ogopa Mungu mwenye alikuumbaka. Paske macho ya Mungu iko na kuona mchana na usiku, mchana na usiku iko na kuona. Hata unasema watu wanakuona, aliko na kuona, mimi Mungu mbinguni iko nafanya nini? Anakuona.
Ndio maana nataka kuambia ndugu yangu, secret njoo hii moya, secret njoo hii moya. Penda Mungu, umupende Mungu. Kitu cha pili, ogopa Mungu. Penda Mungu na uogope Mungu. Lakini mkifanya hizi kazi zenu hapa nyie baba, baba, bakaka, pasipo kuogopa Mungu, nawaambia kweli, hatari ni juu ya maisha yenu. Magonjwa isiyo na sababu ni juu ya maisha yenu. Kuomba isiyokuwa na sababu ni juu ya maisha yenu. Lakini mkiogopa Mungu, Mungu mwenyewe atawatetea. Mungu atakutetea kama unamuogopa. Ndio maana nataka kuambia dada yangu, mama yangu, wewe mwenye uko unasikia sauti hii, mipango yako kama ilikuwa mibaya, anza badilika sasa. Kamata decision. Sema Mungu, mpango yenye nilikuwa nishakamata mwa hii mwaka sitaitembelea ndani tena. Leo nimekamata decision kuenda pamoja na wewe, kutembea na wewe, na mipango yangu yote, wewe peke peke njoo uniongoze. Na wakati utakamata ile mipango yote, utakamata decision ya vile, Mungu hatakuachilia. Mungu hatakuachilia eh. Mungu hatakuachilia eh. Wengine walikuwa wanasema hii mwaka ilipita ndipo nilianza kaomba zamani, acha ndipo nilianza kaombea na mbwana siaka mpata mbwana ero hapa na mimi ninaanza vala ovyo ovyo, nakuwa na vala pika mbarabara, mimi navala ovyo ovyo. Bo, unaweza vala ovyo ovyo bo, sasa ina dependre na wewe. Mimi nikwambie Mungu atabakia Mungu. Mungu akikwambia jambo, akikwambia neno, inaomba uishike na uiogope ile neno. Paske mwa ile neno ndio mko uzima. Neno ya kweli haipendewake na watu. Watu wanapendaka waambiliwe tu maneno ya kufurahisha, lakini nakwambia mie sikujua na wewe haunijue. Ninakwambia secret hii moya, ogopa Mungu. Ba mama, ba mama, ba dada, muogope Mungu. Muogope Mungu. Kila mtu mipango yake. Ogopa Mungu. Ninakwambia kweli, pasipo kuogopa Mungu, Mungu anapigaka fimbo ba mama, ba dada, Mungu anapigaka fimbo. Ha? Mungu anapigaka fimbo. Aha. Naamini watu akose biko nanisikia, biko nanisikia kwe akose. Ninarudilia. Mie ninatoka hapa sitafikaga hapa boy, itadepende na mapenzi ya Mungu. Ninarudilia. Wa mama yangu, wa dada, pardon, pardon, pardon. Tuogope Mungu. Mungu anapigaka fimbo. Mungu anapigaka fimbo la mama. Mie siko napenda Mungu akupige fimbo mwa hii mwaka, pardon. Sipendi uhombe uhombe uishiririe mwa hii soko, hapana. Inapenda Mungu akuinue akupandishe, lakini nakwambia pardon, ogopa Mungu, ogopa Mungu, pardon, pardon. Biblia inasema kila neno yenye mtu anapanda ndio yenye anafanyaka nini? Anavuna. Kile kenye unakipanda, jua siku moja utafanya nini? Utakivuna. Yenye huko unapanda mchana, yenye unapanda usiku, unapanda mchana, unapanda usiku, nakwambia siku moja utafanya nini? Utaivuna. Mwingine alinitumia niliangalia mafoto za mama moja hivi, iko na mpango mubaya, anafika kunivo juu ya telefone, anatosha manguo zake, anazionesha kwa mtandao, na iko nacheza hivi, iko nacheza hivi, na iko buche. Mama, mama, tuogope Mungu. Biblia inasema kwa hii dunia hakuna siri, yenye liko mugiza siku moja linaonekanaka. Unafika kunivo, unatosha manguo zako vrema. Mama, we bibi yake mtu, we bibi yake mtu wa kuzala na watoto, unatosha manguo, unajionyesha kwa mitandao hivyo, unacheza hivi, unacheza hivi. Ay, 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 ay. Pardon ba mama yangu, pardon. Kama uko hapa uko na reputation ya vile, anja omba pardon. Amina. Akose nimesema ya kuluma kumaroho, ninaishia pale, pardon. Lakini kwa kumaliza, napenda niseme hivi, Mungu yeye ni mwaminifu. Biblia inasema katika kitabu cha Yohane sura 12 mstari wa 48, Yesu anasema hivi, ile neno yenye unasikia njoo itaacha unahukumiwa.
Wewe mwenye uko unanisikia kule, mie sikujue na wewe haunijue. Me Mungu alipenda leo unisikie. Sasa unasema ile neno yenye uko nasikia sai, kama unakuta iko mu maisha yako, pardon, mie ninatoka hapa ninaenda kwangu, mie sikujue na wewe haunijue. Niki inakwambia shanje, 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 utakufa mama, utakufa, pardon, utakufa dada, shanje, utakufa. Ninakwambia badilika, utakufa. Sasa nitatoka hapa ninaenda, mie nimemaliza vyangu. Wakukasirika na kasirika, sie wote tutakutana naka mbinguni. Lakini narudilia, pardon, wewe dada, wewe mama, utakufa. Achana na vituruturu, muogopa Mungu, ogopa Mungu, ogopa Mungu, ogopa Mungu, ogopa Mungu. Mungu anajua yako yote, anajua maisha yako yote. Weye hawezi kudanganya hata kidogo. Yeye anajua kama juu ya nini alinipatia hii neno nikuletee kwa leo. Ogopa Mungu. Ndio maana hii neno umesikia ukaikatala. Biblia inasema kwa siku za mwisho hii neno ndio itakuhukumu. Hii neno ndio itakuhukumu. Hii yenye umesikia. Na ndio maana sasa wewe wakutaka kuogopa Mungu, wewe mwenye unapenda Yesu akutendee, ninaomba pamoja na wewe, ninamalizia pale na ninaomba kwa mwisho, wewe mwenye unajikuta mroho yako, mimi sitasema ale simama, hapana. Wewe dhamiri ni nini? Dhamiri ni nini? Sasa sikia, wewe sikia, uko tu pale kimya, tuombe pamoja. Mungu yeye yuko na kuona. Mimi sitakwambia simepitia hapa, hapana. Hapana, Mungu yeye peke peke iko na kuona. Samu anaweza kuwa tena haiko huyu, mimi Mungu na iko natafuta pa mtu mmoja tu, in person. Tuombe basi, tuambie Mungu atusamee wote ambao tulikuwa tayari tumemkosea. Tuende kwa maombi. Baba yangu, katika jina lako Yesu Kristo, Mungu uliye hai, ninainua jina lako Papa, sababu kumbe kwa siku ya leo ulikuwa unapenda utuambie tukuogope Papa, na mie nikuogope Yesu, na mie nikuogope Papa, huyu mama naye akuogope Papa, tukuogope paske wewe uko Mungu mwenye unakamata uzima ya kila mtu. Ukipenda unaua, ukipenda unafanyisha aksida, ukipenda unapatia mtu na magonjwa, wewe Mungu unafanyaka vyote Seigneur Jésus. Ndio maana Papa, ninakuomba pardon, ninaombea huyu mama yangu pardon, huyu dada pardon, mwenyewe amekuomba Bwana, mwenyewe amejikuta kwamba ni yeye Seigneur Jésus, umsamehe Papa, s'il vous plaît Jésus, umsamehe Papa, umhurumie Papa, umhurumie Papa. Papa, usionyeshe kisasi juu ya maisha yake Bwana, umhurumie Papa. Anasema hatarudilia tena Papa, mipango yake mbaya Bwana, anasema yote inaishia pale. Mipango ambayo alikuwa nayo juu ya kuharibisha, kutokukuogopa Papa, anasema yote Bwana inaishia pale Papa. Bwana umsamehe, Bwana usimupige Baba, ninakulilia pardon Baba, umsamehe, usimulipe kisasi tena, katika jina lako Yesu Kristo. Wewe ni wa kweli, tena wewe ni mwema. Biblia inasema wewe unatupenda, upendo wako unapita upendo wote wa wanadamu. Penda huyu mama ambaye amekusikia leo, huyu dada, huyu kaka mwenye amesema kwamba anakusikia leo. Tunaamini Bwana hautamwachilia tena, ni katika uwezo wa jina la Yesu Kristo ninaomba hivi, amina. Ninaombea kila mtu kazi yake. Kama unakuwa na kazi ambayo labda ilikuwa imezoofika, ninapenda hii mwaka Yesu akutendee maajabu na maishara. Hivi kama ni wewe, mie sikaze mtu, sema tu ni mie. Ninaombea kazi ya kila mmoja mwenye anakuwa hapa. Tuende kwa maombi. Baba yangu unayekuwa juu ya yote, Baba, nimesimama katika soko hii. Ulikuwa unajua kumbe katika kalendari yako kwa mwaka huu kwamba nitasimama hapa. Acha basi Seigneur Jésus, wewe mwenye unasema katika neno lako unapasua njia pasipokuwa na njia. Ee Yesu Kristo, ninakuonesha kazi ya huyu mama, kazi ya huyu dada, kazi ya huyu kaka, kazi ya kila mtu ambaye amekuwa hapa amekusikia Seigneur leo. Ninamwombea Bwana mabadiliko katika mwaka huu, aone mkono wako, aone neema yako, umpasulie njia pasipokuwa na njia, ile ambayo balozi walibeba wairudishe kwa jina la Yesu.
Ile ambayo wamempasua, wamemfungia njia asione mkono wako. Toka saini na pasua kiambaza kyote ambacho ibilisi alitia juu ya maisha yake, juu ya kazi yake. Acha basi mfalme wa ajabu, jionyeshe kwenye kazi ya mama huyu, jionyeshe kwa mwaka huu, kwa mwaka huu kila mtu aone mkono wako. Aliyerangura balo moya mwaka ishe tayari amefika kwa balo 10 katika jina la Yesu Kristo. Aliyedharauliwa katika mwaka huu, kwa mwaka huu Papa, ninaomba presence hii iende ikashanje kila kitu ambacho kilishindikana, maana Biblia inasema kilichoshindikana kwa wanadamu kinawezekana kwako. Baba, pasua njia pasipokuwa na njia, huyu aone mkono wako, mpasulie njia, kazi yake ifunguke, kazi yake ifunguke. Pepo ya madeni, pepo ya madeni ya kujikopesha kutokulipa, Papa, ninasema mende na meme itoke mbali katika jina la Yesu. Aliyekuwa na deni ya kuacha asiendelee na kazi, Bwana acha basi uende ukamlipia, umpasulie naye pia njia pasipokuwa na njia. Tunaamini Bwana, mwaka huu tutaona maajabu yako, utatutendea makubwa, utatenda makubwa Yesu. Wewe unatendaka makubwa Papa, oh Papa, oh Papa, tena kazi Yesu Kristo, tena kazi Yesu Kristo, maana imeandikwa kwamba hakuna kitu kinashindikana kwako. Hao wote ambao wanasikia sauti hii Seigneur, tenda kazi juu ya maisha yao, tenda kazi juu ya maisha yao Papa. Nini itakushinda Yesu? Nini itakushinda? Nini itakushinda? Walozi wenye waliacha makazi zao zisiendelee, mende na meme watoke mu makazi zao katika jina la Yesu Kristo, maana wewe Yesu unaweza yote. Acha basi utende yote, uweze yote, watendee mwaka huu, kila mtu aone kicheko, kicheko kinachotoka kwako wewe shetani na pepo zako, wewe mwenye unafunga kazi za watoto wa Mungu, ninakutangazia mende na meme, utoke kwenye kazi zao, enda mbali pasipokaliwa na watu. Hama, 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 hama. Pepo ya kuomba nasema iishe, onode Yesu, itoke kwenye kazi, itoke kwenye kazi, ikimbie mbali. Watoto wa Mungu hapa Bwana, inapanda neema yako hapa, inapanda heshima yako Bwana, inapanda baraka yako Bwana. Ifuatane na wote ambao wamenisikia kwa siku ya leo, inawaombea neema yako, usiwaachilie tena, ni katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu uliye hai, na yule anayependa Yesu Kristo aseme amina, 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 amina.